Au wa nje kuja ndani, hiyo ni threat ya national security. Ni kigezo kimojawapo kinachoashiria huko unakoenda sio salama. Sasa kwa nini nimekwenda kuzungumza? Cha kwanza, nimekaa kwenye serikali na mambo ambayo yanajadiliwa, yanazungumzwa, nimeyasikia nikaona hayazungumzwi kwa ubora ule ambao unatakiwa uwepo, na nikasema nikikaa chini na mimi nitakuwa ni sehemu ya kuendelea kuacha huo upotoshaji ufanyike. Mathalan, moja kati ya jambo ambalo ningetamani sana wananchi watuelewe tunapoenda kuongelea masuala yetu ya usalama, cha kwanza lazima wananchi wajue ni moja kati ya masuala nyeti sana kwenye taifa letu, na sio kwamba hayatakiwi yaongelewe, yanatakiwa yaongelewe, lakini katika muktadha upi, in what context tunaongea. Sasa unapomwona mtu anakwenda na kuonyesha mashaka yake kwa mkuu wa idara ya usalama wa taifa, unajiuliza mara mbili. Ingekuwa ni Evans ameongea au Franco ameongea, kwangu pasingekuwa na tatizo. Ningesema ni watu wanaongea wanataka kujua au kuna kitu kinawatatiza. Lakini mtu anayekwenda kuongea ni mtu ambaye ameshiriki katika kutengeneza au kufanya marekebisho ya sheria iliyounda idara ya usalama wa taifa ambayo ilifanywa maboresho yake mwaka 2023 kutoka 1996. Na katika vyombo vya habari na mitandao alionekana akiulizwa, na clip ipo, kwamba unadhani sheria hii sasa itasaidia nini? Na akasema vizuri sana. Akasema cha kwanza, idara ilikuwa inaongozwa chini ya wizara. Sasa idara itakwenda kuongozwa chini ya ofisi ya rais, na itampa nafasi rais kupata taarifa na kuzitolea maamuzi kwa haraka. Na akasema kabisa hata namna na mfumo wa kuteua mkuu wa idara ukoje. Na alitoa maoni yake kabisa, taarifa zipo na watu wanasema ogopa Mungu na teknolojia. Lakini baadaye mtu huyo huyo anakwenda anasema, namshauri rais anapoteua akitaka kuondoa atuletee bungeni. Lakini anashindwa kuelewa mahitaji ya katiba. Ukisoma sura ya pili inaeleza mamlaka ya rais. Lakini ndani ya mamlaka ya rais ukisoma sheria iliyoanzisha idara ambayo naye alishiriki kuchangia na akaifurahia, inachosema ni tofauti na ushauri wake. Lakini la mwisho anaenda kutoa ushauri nje ya chombo kinachotunga sheria, wakati yeye ni sehemu ya chombo kinachotunga sheria.
Na kwenye swali kubwa hapo, kwa nini hajaamini? Maana alijivua kabisa mpaka wadhifa, akisema kwa hapa siongee kama bishop au askofu, siongee kama mbunge, naongee mimi kama mimi, ambapo of course ni vigumu kwa sababu huwezi kusema hivyo kwa matamko peke yake, kwa bado nafasi hizo unazo, unaaminika.
Tena unazo kikatiba, na katiba haikuruhusu kujivua kwa muda.
Yes, hiyo inaitwa introduction hiyo. Watu wengi watasema unafanya hivi kwa sababu masuala ya kutafuta kitu kwenye siasa, ndio maana umeibuka.
Hapana. Nataka nikuhakikishie brother,
Yeah, this is the perfect timing.
tusiposema sisi tukakaa kimya, na sisi tutakuwa ni sehemu ya kubariki upotoshaji. Hilo la kwanza nataka watu waelewe. Lakini la pili, nina nafasi ya kuongea kwa sababu nimeyaishi hayo maisha. Ni kazi nimefanya kwa zaidi ya miaka 5 na kuendelea, huku nikiongoza idara hii ya usalama kwenye ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tukisema tukae kimya, tutaruhusu upotoshaji, lakini upotoshaji hautatusaidia kama taifa, na mambo yatakapoharibika na mimi nitakuwa sehemu ya mambo kuharibika. Ndio maana tukasema hapana, huyu kwa nafasi yake. Jiulize swali Evans. Wameongea watu wa vyama vya siasa, wameongea watu mbalimbali, hatukuibuka kujibu. Lakini kwa nini huyu? Huyu ni mwenzetu, anajua kinachoendelea. Yaani kama mtu ameasi vile.
Hapo sasa tutaendelea. Huyu ni Jerry Muro.